Okay, kwanza tunakushukuru sana wa media team kwa vile mmekuwa mnaangazia uteuzi wetu wa chama cha ODM leo, na mmeona yale malalamishi yamekuwa katika polling centers, ambao ni malalamishi yamekuja kama wakati umepitwa, kwa sababu wale candidates ambao wanagombea kiti ya katika chama chetu cha ODM siku ya Alhamisi walikubaliana kwamba watatumia ile list ya chama, wale wa members wa chama ambao wanafaa kupiga kura. Kwa hivyo haya malalamishi ambayo tumesikia kutoka kwa wakaaji ama wapiga kura wa hapa, tunataka kusema kwamba kama chama sisi tulisema kwamba leo vituo zikifunguliwa watakuja na ID na ile membership yako ikiangaliwa kwenye list iko, unakubalishwa kupiga kura. Nadhania wale wagombea viti hawakuelezea wafuasi wao vile wangefaa kufanya siku ya leo, na hiyo ni jambo ambayo tumekumbana nayo na ni jambo ambayo iko sasa inatatiza, lakini ukweli ni kwamba hiyo ndio mambo walikubaliana, na kufikia sasa kwa zile vituo tumetembea, kwa sababu mimi nimeshikilia kituo ya Makina na Makina Ward ambayo ina vituo kama 7, 8. Nimeona ile process ya kupiga kura inaendelea vizuri na sijaona malalamishi mengi, ni malalamishi tu ya majina, namba ya kitambulisho, na hizo zitatatuliwa kabla vituo kufungwa. Na nataka kushukuru wale presiding officers, wale ma agents ambao wanasimamia wale candidates. Hii ni kuonesha kwamba chama chetu sasa imeimarika kutoka kwa mambo ya zile vurugu ambazo zimekuwa, kwa sababu maadui walikuwa wanangoja kuwe na mavurugu siku ya leo kwa kwamba Kibra itakuwa ni mbaya, lakini kufikia sasa kwa sababu kuna masaa kama 4 ambayo imebakia vituo vifungwe ndio waanze kuhesabu kura. Tumefurahishwa sana, na nataka kusema kwamba hii ya leo ni uteuzi wa chama cha ODM, si ile uchaguzi ambao utafanywa mdogo wa Kibra. Hii ni uteuzi wa chama kupata candidate ambaye atagombea kiti akibeba bendera ya chama chetu cha ODM. Nataka kushukuru viongozi wa chama nikiwa na mwenyekiti wangu mdogo Bwana Ochieng Jera na wale wengine wanahusika. Tumetembea, kuna wale wajumbe tumeweka, kama Mheshimiwa Simba Arati kule Lindi na Line 7, na Mheshimiwa Luocha ako kule Woodley, na Mheshimiwa Kajwang' ako hapa ward ya Sarang'ombe. Mimi nimeshika doria hapa Makina, na tunaona kwamba uteuzi unaendelea vizuri, na nataka kushukuru watu wa media, na ningetaka pia muangazie leo ya kwamba chama chetu cha ODM kimefanya uteuzi wa haki na huru, na tunaona mambo yanaendelea vizuri, na haya malalamiko yako katika ground yatatatuliwa polepole, lakini lazima leo tupate mshindi, na mshindi lazima leo atangazwe, na yule atatangazwa ndio yule chama itafuata, na tuta kampeni kwake kuona kwamba kiti ya Kibra imekuwa retained na chama chetu cha ODM. Nataka kuomba wale kwa hii masaa imebaki tudumishe amani, tudumishe upendo, mtu apewe ruhusa yake kupiga kura, na yule atashinda kura, kwa sababu hakuna preferred candidate wa chama katika hii uteuzi, hakuna preferred candidate wa kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hakuna preferred candidate wa mtu wowote katika hii uteuzi. Hii uteuzi ni free na watu wa Kibra watatupatia uteuzi ambayo itakuwa mzuri. Kwa hivyo sasa hayo ndio ningesema kwa sasa, na ningearifu taifa na wale wafuasi wote wa chama cha ODM.